Wewe unaumwa, bora mimi. Sitaki uanze kufa yeye, acha nianze kufa mimi ulee watoto wangu.
Pole sana.
Pole sana.
Wewe unajua madhaifu ya watoto wangu. Mimi ukinipatanisha kina Diki na Ali mimi siwawezi, wewe unawaweza. Nikamwambia ujue mtu kuugua sio kufa. Yaani na msiba mzito mwezi.
Pole sana mama.
Tuko na mama yake msanii wa muziki wa Bongo Flava, mama yake D Voice, ambaye tumeelezwa pia ni rafiki, alikuwa rafiki wa karibu na marehemu mama yake Meja Kunta. Pole na msiba.
Asante.
Tueleze kwanza enzi za uhai wa marehemu, namna ambavyo mlikuwa marafiki na mlivyokuwa mkiishi.
Shirikiana.
Yaani kwa swala hilo nakuwa nashindwa kutoa maelezo. Kwa sababu mimi make Meja alikuwa sio rafiki yangu, ni ndugu yangu. Ukishachukua urafiki mkianzia mwaka 2000 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 20. Sasa huo sio urafiki. Huo ni undugu ambao tunafanyana majambo, tunafanyaje. Kwa hiyo mkiniuliza swali hilo kwa yani nanilia kiugumu kwa sababu mimi ni mwanafamilia.
Una familia kabisa.
Mimi ni
Na mlikuwa mkiishi vipi?
Pole sana.
yani nashindwa hata kuielezea. Nashindwa kuielezea.
Mlikuwa naye?
Yaani mpaka hivi anafariki. Kama tuna siku tatu tushaongea kwenye simu. Yaani sisi hatupiti masaa 7 au 8 au 10 bila kuzungumza. Ambaye mimi ni family friend kabisa yani. Yaani ni familia yangu. Kwa sababu watu wengine wanaochukua urafiki wa mama Meja na mimi, yani baada ya divorce labda na Meja. Hapana. Ulianza urafiki wetu ndo akaja watoto wetu.
Na urafiki wenu ulianzishwa na nini, biashara ama tu kwa sababu mnaishi wote eneo moja?
Kampani.
Kutoka
Umesema mara ya mwisho kabla ya siku 3 marehemu kufariki mlipata nafasi ya kuzungumza. Labda ni kitu gani ambacho nakumbuka mlipata nafasi ya kuzungumza kabla ya kutwaliwa?
Yaani nilizungumza naye, aliniambia vipi kwa sababu mimi ameniacha naumwa. Tangu mwaka jana naumwa. Kwa hiyo aliniuguza yeye, afu akaniambia sasa hivi inabidi nianze biashara zangu. Kwa hiyo akaanza kuna biashara, kwa hiyo mimi nampigia simu, bwana mimi nimemiss, bwana nimechoka kukaa peke yangu huko. Ah, bwana mimi narudi. Kwa hiyo hiyo Jumamosi, Ijumaa nimeondoka kwa D.
Okay.
kwa divorce.
Niliondoka kwa D Voice Ijumaa nikamwambia mimi niko Mbezi. Kwa hiyo ukirudi huko unipitie huku niletee samaki Mbezi. Akasema sawa, mimi narudi Jumatano. Kwa hiyo Jumatano nitakuwa nishafika hapo. Kwa hiyo kabla ya Jumatano Mungu kaleta shani yake.
Na mlikuwa mkipata nafasi ya kuzungumza pamoja, mnaongea nini kuhusu watoto wenu kwenye kazi zao za muziki?
Sisi neno letu kubwa tulikuwa tunaongea kwanza, tulikuwa tunaziogopa media zenu. Tulikuwa tunaogopa sana nyinyi msitugombanishe na watoto wetu wasitugombanishe. Hilo ndio lilikuwa sisi maongezi yetu. Kwa sababu wao wametukuta, sisi watatuacha. Wagombane huko, waelewane, sisi tupo kama tupo. Sasa sisi vitu vingi tulikuwa tunaongea. Hata hivi ninavyoumwa mara mwisho marehemu alitamka neno lake moja ile ambaye
Maskini, pole. Pole sana. Pole sana. Ilikuwa ni neno kuhusu kujenga ama ilikuwaje?
alikuwa anapenda sana kutamadi. Wewe unaumwa, bora mimi. Sitaki uanze kufa yeye, acha nianze kufa mimi ulee watoto wangu.
Pole sana.
Pole sana.
Wewe unajua madhaifu ya watoto wangu. Mimi ukinipatanisha kina Diki na Ali mimi siwawezi, wewe unawaweza. Nikamwambia ujue mtu kuugua sio kufa. Yaani na msiba mzito mwezi.
Pole sana mama.
Ah.
Haipitiki kwangu.
Pole mama.
Pole. Sawa, sisi tunataka tukuache upumzike, labda kama neno moja, kwa sababu uliachia hiyo watoto wake, najua sasa hivi wako kwenye majonzi na nini. Kwa kumalizia unaweza kusemaje?
Naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu niishi na watoto wangu kama nilivyokuwa naishi na mama yao. Kwa sababu mama yao nilikuwa naishi naye kitimilifu, yani sitopata rafiki mkweli. Yule alikuwa rafiki yangu mkweli. Kwa naomba watoto wangu nao wanipokee niwe mama yao mkweli. Aridi namuomba kwanza Aridi asimame na mimi. Kina